ونتوكل عليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kabla ya kuendelea na darsa ya kawaida, najibu suala lililokuja. Mtu mmoja anauliza kwa kusema hivi: vipi mimi nina mke wangu na kuna mwenzangu vile vile ana mke wake, lakini tunapokutana tunakutana vibaya sana kuhusu wake zetu. Sasa vipi ndoa zile bado zinathibiti? Kwa hakika suala haliko waziwazi kwa kitu gani kinaulizwa. Kitu kilichoelezwa, mmoja ana mkewe na mwingine ana mkewe, wanapokutana wanakutana vibaya. Kukutana huku kwa hakika kunataka ufafanuzi kabla ya kujibiwa. Haijulikani kukutana huku ni kukutana kwa kitendo cha ndoa au ni kukutana wanaporejea makazini, maana kila mmoja ana mkewe, yeye ana mkewe na mwenzie ana mkewe vile vile. Na mkutano huo unapokutaniwa vibaya sana, hapa kwa hakika kabla ya kutoa jawabu panataka ufafanuzi rasmi. Je, limekusudiwa tendo la ndoa? Na mkutano huo ubaya wenyewe vibaya sana, imekusudiwa vibaya gani? Kwamba mwanamume amekuwa hana nguvu za kiume, au pamekusudiwa vibaya gani? Wanawake wanakataa kutekeleza haki zao? Ni kitu gani hasa hapa kimekusudiwa? Ilivyokuwa ni jambo la kidini lataka kutolewa fatwa za kisheria, basi kwa hakika suala linapokuja limekumbwa kama hivi huwa ni vigumu kutoa sheria ya waziwazi, kwa sababu nakumbuka almarhum Sheikh Abdallah Saleh Farsy aliwahi kuulizwa wakati mmoja hapa hapa Unguja, je, kunde halali? Sheikh Abdallah kwa kujua kama kunde chakula alijibu halali ndio, na nikaharamisha kunde toka lini? Kumbe watu wakapiga vigeregere kwamba Mufti Sheikh Abdallah Saleh Farsy kadhi mkuu amehalalisha kunde. Kumbe watu walikuwa na maana ya kitendo cha liwati, wametumia jina la kunde. Kwa hivyo hapa kwa hakika, kabla ya kutoa jawabu, muulizaji atatuia radhi sana. Yeye ana mkewe na mwingine ana mkewe, wanapokutana wanakutana vibaya sana kuhusu wake zao hao. Je, kitendo bado ndoa imethibiti? Twataka ufafanuzi wa waziwazi, nini hasa limekusudiwa hapa? Ni wanawake wanakataa kutekeleza haki yao, au wanaume hawa wawili imekuwa hawana nguvu za kiume, au pamekusudiwa kwamba panatokea matusi makubwa, au nini hasa limekusudiwa hapa? Halafu ndiyo itatolewa jawabu kutokana na uwazi wa swali litakapokuja. Mwingine anauliza kwa kusema, mimi ni fundi muwashi, kazi yangu kujenga majumba, na kuna baadhi ya siku hubahatika na kazi za kujenga majumba makubwa ya kisasa, nayo ni mahoteli ya kitalii, na kuna watu wengine wanasema kuwa kazi hiyo haifai kuifanya kwa sababu kawaida ya majengo hayo Huwa yanauzwa ulevi na kufanya vitendo vichafu ambavyo Uislamu haukubaliani navyo. Kwa maana hiyo, fundi akiendelea na kazi hizo, naye atakuwa anachangia ubaya. Kwa hiyo naomba unisaidie majibu mazuri. Suala hili au kama hili nimeshawahi kulijibu katika siku za karibuni hivi. Aliuliza mtu mwanamke, haifiki hata miezi 3, nakumbuka nimejibu suala hili, lakini pengine muulizaji hakuwepo wala hajui jambo la ujibu. Basi kwa hivyo jawabu ni kwamba si mahoteli yote ya kitalii ambayo ndani yake mnafanya vitendo vichafu na kuuza ulevi. Kwanza lieleweke hilo. Lakini ikiwa yeye muulizaji anajua kwa uhakika wale ambao wamemwajiri kujenga hoteli hiyo ni kwamba wanataka kufanya fisadi hiyo, na wameshatoa tangazo rasmi kwamba hili ni jumba la kasino, na kasino inajulikana ndani yake ni makamari, na mtu akiingia avue nguo aweke pahala maalum, awe anakwenda uchi kwa muda wote atakaokuwemo kwenye hoteli ile, akiwa mwanamke akiwa mwanamume. Kwa hakika akiwa anajua hakika najenga jumba la namna kadha na ndani yake kutafanya kitendo kadha, hapo haifai. Ndio hapo haifai, na kwa mujibu wa kazi yake itakuwa anachangia yeye kuwepo dhulma katika ardhi au uchafu katika ardhi. Lakini kama yeye ni fundi muwashi tu, amechukuliwa kwa kazi yake tu, naye hawezi kuchagua kazi, wala Uislamu haukumlazimisha kwamba apasue matumbo ya watu kutaka kujua kala nini mtu. Mtume anasema kwamba mimi sikuamrishwa kupasua matumbo ya watu niyatizame mtu kala halali au kala haramu, si kazi yangu hiyo. Mwenyezi Mungu akitaka atamsitiri mja wake na akitaka atamfedhehi. Mimi nachukua dhahiri ya mambo ninavyoyaona, si kazi yangu mimi kufanya ujasusi nikachunguza mambo yalivyo. Kwa hivyo Uislamu haujakataza majumba hayo. Masahaba wamejenga majumba ya kupikia wageni, wasahaba wamejenga majumba kama hayo. Kwa hakika lengo lilikuwa ni kusaidia binadamu asipate tabu anapofika pahala ugenini, pengine anakuwa hana mke, chakula chake kisimpe tabu, pakulala pasimpe tabu. Kwa hakika hayo ni majengo ambayo dhamira yake ni kusaidia watu na kurahisisha maisha yao. Kwa hiyo si mahoteli yote ambayo yanaendesha fiski hizo. Kuna mahoteli ya uadilifu na haruhusiwi mtu kuingia ila aoneshe certificate ya ndoa, ndio mkubali kuingia na mwanamke, cheti ipatikane ithbati kwamba huyu ni mkewe. La kama si hivyo mwanamke haruhusiwi, na pombe kabisa ni marufuku. Hayo ni mahoteli yanapatikana sehemu nyingi katika dunia. Kwa hivyo binafsi ya kujenga tu mahoteli bado hajakuwa mtu amechangia katika mambo hayo, ila awe na hakika, awe na yakini. Na yakini hiyo si katika kujenga mahoteli tu, lolote lile ambalo mtu atakuwa anajua uhakika wa uchafu wake na makosa yake, hapo ndipo anapokuwa ameingia makosani. Ama atapokuwa hajui, si kazi yake yeye kutaka kuuliza. Na vile vile muuza mapapai vile vile si kazi yake kutaka kujua wewe mapapai haya yamekuwa kwa wingi, unakwenda kufanya nini mapapai haya wewe? Unatakia nini? Kama anauza fruti je? Si anachukua tu kwenye fruti na kanakatakata na ndizi, matango, machungwa, anauza fruti, hata akichukua mengi vipi. Lakini ukimjua yule ambaye ananunua mapapai yako kwa ajili ya kwenda kupikia pombe, na hapo ukimjua kwa uhakika, ukimuuzia na wewe utakuwa umechangia. Lakini si kazi yako kumuuliza mtu kwamba unakwenda kufanyia nini, mbona unanunua mengi sana. Kile kitu ni halali kabisa, tena hiari yake yule ambaye amenunua kwa dhamira hiyo. Wewe si kazi yako, wewe umeuza biashara tu, ila utapojua kwa hakika, basi naona kwa umeingia makosani. Hiyo ndiyo hali ilivyo, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi kwamba wewe unajua kwa uhakika au hujui, yeye anajua zaidi. Na anasema wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatui wenye kuadhibisha ovyo ovyo viumbe mpaka tuwapelekee kwanza muonyaji mjumbe, au tumjulishe mtu jambo hili ni halali au ni haramu, au yeye awe na hakika kwamba hapa sasa ninapajua hakika kwamba ni pahalali au paharamu. Hapo ndipo anapoingia makosani. Tunaendelea na darsa ya tafsiri ya Qur'ani ambapo tunaishi katika sura At-Takwir.
Katika sura hii hivi sasa tunaishi katika kifungu cha aya za mwisho kuanzia aya nambari 15 mpaka aya nambari 29. Katika mfululizo aya hizi tumekwisha kuzungumza tafsiri ya aya nambari 15 na 16 na 17. Insha Allah hivi sasa tutaondokea katika aya nambari 18. Kama tulivyosema ya kwamba aya hizi sehemu za mwisho kuanzia aya nambari 18, ardafa bidhalika bayanu. Sasa Mwenyezi Mungu amekuja na maneno ya kubainisha baada ya hayo ya nyuma tuliyoyawacha, amekuja na maneno ya kubainisha annama yuhadithuhum bihi rasulu, ya kwamba yale anayowazungumzia mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama huwa alquran, ni Quran. Na hayo Mwenyezi Mungu anayathibitisha kwa kiapo rasmi kwamba hicho ni kisomo alladhi unzila alaihi, ambacho kimeteremshwa juu yake. Wa huwa ayatun, nazo ni aya bayinatun, zenye kubainisha waziwazi, min alhuda, katika mambo ya uongofu. Wa anna ma raaitumuhu bihi, na kwamba yale ambayo nyinyi mwamvurumizia nayo maneno ya matusi, min almaaibi, katika kumtia aibu mbalimbali, kaqaulikum, kama tamko lenu pale mliposema kuhusu yeye, innahu sahirun, kwamba yeye ni mchawi, au majununun, au ni mwendawazimu, au kadhabun, au ni muongo, au shairun, au mtunga mashairi. Maneno hayo ma huwa illa mahdhu iftira'in, hayakuwa na ukweli wowote isipokuwa ni uzushi tu, anaozuliwa uongo Mtume. Wa anna lujajakum, na kwamba huko kuzama kwenu, fi adawatihi, katika kumfanyia wadui yeye, wa taallubakum, na huko kumkusanyikia kwenu, alaihi, dhidi yake kwa ubaya, ma huwa illa inadun, hakuja kuwa na dalili yoyote isipokuwa ni inadi tu, wastikbarun, na majivuno ya kukataa haki, wa annakum fi qararati nufusikum, na kwamba nyinyi wenyewe katika kuthibitisha nafsi zenu, alimuna, mnatambua wazi haqiqata amrihi, uhakika wa jambo lake Muhammadi analosema, wa dakhilata da'watihi, na mnajua wazi undani wa wito wake, nini hasa Muhammad anatamka na nini ametumwa na Mola wake. Hii ndiyo maana ya kijumla hizi aya ambazo tunakwenda nazo hivi sasa, na tumefika katika aya nambari 18, wasubhi idha tanaffas. Baada ya kumaliza wallaili idha asas, na sasa tunaingia kwenye aya wasubhi idha tanaffasa. Mwenyezi Mungu anaapa na asubuhi wakati inapotoa pumzi, maana mwangaza wa mchana ulikuwa umekabwa, ulikuwa umebanwa, ulikuwa hauna nafasi kwa giza totoro ambalo lilitawala kwa muda wa masaa fulani usiku. Hatimaye wallailu mahma tala fala budda min dukhuli lfajri, usiku kwa muda wowote ule utakaporefuka hapana budi kuchomoza alfajiri, lazima. Kwa hivyo huku kuchomoza kwa alfajiri imechukuliwa kama namna ya kutoa pumzi, yani sasa unaanza kutweta mchana na ulikuwa taabani sana. Wasubhi idha asfara, bimaana wasubhi idha asfara, na mnaapa kwa asubuhi wakati inapopambazuka. Wa dhahara nuruhu, na ikatokeza waziwazi nuru yake. Wa fi dhalika bushra, na limepewa jina la tanaffas kwa sababu katika hayo pana bishara. Wale ambao mihangaiko yao ya dunia yataka lazima uwepo mchana ndiyo wapate kuendelea na maisha, basi hapa huwa wanatweta alhamdulillah, alhamdulillah. Ilikuwa hauchi hauchi, halafu usiku kaja ukacha.
Pengine walikuwa wakiteseka na mgonjwa wao, hawajui la kumfanya, usiku mkubwa, na wanakaa pahala mbali, hawawezi kumtoa katika vijiji hivyo kumpeleka mpaka katika jumba lolote la matibabu. Kwa hakika walikuwa wakiomba Mwenyezi Mungu alete mwangaza wake akiwa kiumbe huyu bado yu hai, ili tuwahi kumhangaikia huwa asubuhi. Kwa hivyo asubuhi inapokuwa tanafasa, namna ya kutoa pumzi kwamba inatweta, na hapa pana bishara maalum kwa wale ambao walikuwa wanahitajia asubuhi ichomoze. Pengine wamepotea baharini, hawajui wendako, kiza kimetawala, wala hawana utaalamu wa nyota kwamba nyota hii sasa yatuelekeza kwenda upande kadhaa kadha ulimwengu. Hata nyota pengine hazionekani. Giza limetanda na mvua kubwa sana yanyesha. Kwa hivyo wakaamua kutosa nanga mbili au zaidi ya mbili kupumzika baharini, huku wakiomba Mwenyezi Mungu aitulize bahari ile, mawimbi yatulie, hata usiku uche, wakipata mwangaza wataanza kwenda safari yao. Kwa hivyo kupambazuka kwa asubuhi imekuwa kama ni kutweta sasa, ni kutoa pumzi. Kwa maneno hayo imekuwa ni bishara, wanabashiriwa watu ambao uingie mwangaza ili wapate angalau kunusurika na maisha yao. Wa fi dhalika bushra lilanfus, katika aya hii kuna bishara yatolewa kwa ajili ya nafsi, bihayatin jadida, kwa ajili ya kupata uhai mpya. Ule usiku kulikuwa na dhiki kubwa, watu pengine imeingia zilzala na rahma katika nchi zao, labda kumeingia mambo ya vita, mapambano, mauaji, watu ikabidi wakimbilie mwituni usiku wa manane. Katika mwitu huo watu hawajui wendako, wana wasiwasi. Mara mtu mmoja kadungwa na nyoka kapa pale pale, wamebakia kidogo, wana wasiwasi. Mara mwingine katumbukia kwenye shimo, shimo hakuliona, kazama kabisa, hakutokeza. Wengine wanahangaika sasa. Sasa imekuwa ya Rabbi, Mwenyezi Mungu chomoza alfajiri tupate kuona, hawaoni. Kuchomoza kwa alfajiri kwa maneno ya tanafas, kwa hakika imekuwa ni bushra lilanfus, ni bishara, na binadamu hawatolikataa hilo. Hivi ndivyo wanavyoishi katika maisha yao. Unafika wakati mtu anaitamani alfajiri ichomoze ili wapate kumwomba Mungu katika safari zao, wapate kumwomba Mungu kwa mgonjwa wao, wapate kumwomba Mungu katika lolote ambalo limewakwama kwake. Halifanyiki usiku wa manane. Wanaomba usiku uche iingie alfajiri. Hapa ndo ufalme wa Mwenyezi Mungu unapoonekana kwamba walikuwa hakika sasa binadamu hana uwezo tena, na ilmu yake aliyonayo na ujeuri wake alionao amemilikiwa na usiku. Sasa usiku una mwenyewe, anamuomba usiku uche apate kuendelea, aamke akiwa salama usalimini. Hii ni bishara ya wazi kwa ajili ya nafsi, bihayatin jadidatin, kwa ajili ya kupata uhai mpya, fi naharin jadidin, katika mchana uliokuwa mpya vile vile. Na madhali mchana ni mpya, uhai ni mpya, ina maana kwamba usiku mtu alikuwa amekufa, lakini kifo cha muda, halafu baadaye kinakuja kifo cha moja kwa moja cha kudumu. Madhal ameupata uhai mpya, afikirie vile vile namna mpya ya maisha yake. Sasa yeye ameshaishi miaka mingapi, anafanya nini, nyuma kafanya nini, na sasa baada ya maisha yake kutakuwa na nini baadaye mbele. Ameshaona wale ambao amecheza nao, ameshaona wale ambao amesoma nao, ameshaona wale ambao walikuwa chini yake kwa umri, wamekwisha futwa katika dunia hii, hawapo. Na sasa anatakiwa ajiulize katika uhai mpya. Kila usiku kipambazuka, anatakiwa ajiulize nimefanya nini, na hivi sasa nimo katika amali gani, na halafu baada ya amali hizi mwisho wake natija yangu itakuwa ni katika kufurahi au kuudhika. Bihayatin jadida, hapa pana bishara ya uhai mpya, na vile vile fi nahari jadid, katika mchana ulio mpya. Idh, kwani tantaliqu liradatu, usiku unapokucha na mchana kupambazuka, hapa ndipo yanapoondoka matakwa ya binadamu, ndipo uwezo wake sasa kujihangaikia maisha yake, ndipo anapofanya kazi. Litahsili raghabati, kwa ajili ya kupata yale ayapendayo, yale anayoyatamani yatapatikana kutoka kwa mchana. Tamaa ipo sasa, mwenye kwenye kondeni kwa hakika usiku hawezi, sijidanganye, Anangojea usiku pambazuke, akimbilie, awahi upesi upesi kabla ya mvua hazikumtangulia. Anatakiwa awahi kufanya ardhi sawasawa, kutupa mbegu sawasawa, kuwahi kipindi kilivyo, ili asije akapitwa na wakati. Kwa hivyo anautamani usiku uche aingie kondeni vile vile, litahsili raghabati, kwa ajili ya kupata mambo anayoyataka, wasudda alhajati, na kuzuia haja mbalimbali. Hayo yote kwa hakika yanategemea mchana mpya uje. Wastidraki mafata, na vile vile kwa huo mchana mtu huwa anakimbilia kuyawahi yale ambayo yamempotea. Walistilali lima huwa atin, na kujiandaa rasmi kwa ajili ya lile ambalo linakuja na halijaja. Kwa mfano, kuna mvua kwa mkulima, basi anajiandaa sasa kwa kitu kijacho, na anategemea mchana ule umfikie haraka haraka, na kila jua likichwa yeye anajua kachelewa, usiku umeingia, anajitimai, anajikunyasa, anajikunja, leo sijawahi bado, na sasa inabidi nikunje virago vyangu. Mwenye biashara ndio hivyo hivyo, pengine kwa usiku ule, kwa pale alipo, yategemea zile biashara nazo, hawezi tena kuziuza wakati ule, anakunja kunja, anahifadhi kwenye magunia, kwenye mapakacha, kwenye nini, anangojea usiku pambazuke, sasa aanze tena upya. Na sasa kuna baadhi ya bidhaa anaziogopea kwamba zitaharibika, labda zitaoza, labda na hivi na hivi. Maskini ya Mungu hapo alipo hana chombo cha kuhifadhia ziharibike. Sasa anaomba ya Rabbi usiku uje ili aanze uhai mpya. Kwa hakika tamko hili wasubhi idha tanafasa, Mwenyezi Mungu amewapiga sana viumbe wake na wakati ule anaozungumza nao ni Waarabu wanaojua Kiarabu. Ilikuwa ni hoja kubwa sana kwao vile vile, kwa sababu walikuwa wakitaraji wakati wowote ukiingia asubuhi watahangaika tena mara nyingine duniani. Thumma, kisha baada ya aya hii ya 18, dhakara almahlufa alaihi. Sasa Mwenyezi Mungu akaja kataja hicho ambacho kinaapiwa kwa viapo hivyo. Kiapo cha kwanza kilichoapiwa ilikuwa fala uqsimu bil khunnas aljawari alkunnas wallaili idha asas wasubhi idha tanaffas. Hivi ni viapo vikubwa mno, kama tulivyozungumza kuanzia fala uqsimu bil khunnas mpaka kufikia wasubhi idha tanaffas. Sasa kwa kiapo kama hichi Mwenyezi Mungu anataka kuzungumza nini? Na wala yeye viumbe waumini wanamuelewa, hana haja ya kuapa, kwa sababu anajulikana aliyoyafanya na anajulikana ukweli wake na uadilifu wake. Hususan hivyo alivyoviapia, hakuna dola yoyote ambayo itatia mdomo wake kusema kwa nini anaapa vitu ambavyo si vyake, au ataapia vitu ambavyo kila mmoja ana uwezo navyo. Ameapia Mwenyezi Mungu vyombo ambavyo binadamu hawana uwezo navyo na wanavyohitajia vyombo hivyo kwa maisha yao. Ametaja Mwenyezi Mungu al-khunnas al-jawari al-kunnas, tukataja zile vyombo vya solar system, sayari zile, kila watu wamezipa majina yao kwa yale manufaa ya wale walioko ardhini. Wako waliotoa majina ya Kiarabu na wako waliotoa majina ya Kizungu. Hayo ni katika makawakibu Mercury na Venus, Mars, Jupiter na Saturn. Na Waarabu wakatoa majina mengine wakaita Atarid, Zuhra, Almarikh, Mushtara na Zuhal. Kutokana na ilmu Mwenyezi Mungu aliyowapa, wametambua vyombo hivyo vinafanya kazi gani katika mzunguko wa dunia. Ni nyota maalum ambazo zinakwenda pamoja na jua na kujificha wakati wa mchana, na halafu zinakuwa katika jumba lake kama mnyama anapovizia porini katika kichaka chake au ngome yake. Halafu wallaili idha asasa wasubhi idha tanaffasa. Nini hasa kimekusudiwa kuapiwa? Sasa kaa tayari utege sikio kile ambacho kinaapiwa ni kitu gani, utizame kama kina thamani na wewe, basi mfikirie muapaji, kwa nini akaapia kitu hicho. Tena utajitizama Muislam, halafu utakuwa na himma gani ya kujua kitu hicho kilichoapiwa kwa viapo hivyo. Na hii si mara ya kwanza tu Mwenyezi Mungu kuapia kitu hicho kwa viapo vikubwa kama hivyo, bali ameapa katika sura nyingine vile vile kama tulivyobainisha katika darasa iliyopita na tutakavyobainisha baadaye inshallah. Almahlufa alaihi, kilichoapiwa katika viapo hivi. Faqala, Mwenyezi Mungu akasema, innahu laqawlu rasulin karim, Kwa hakika hayo anayoyatamka Muhammadi navunja kabisa usemi muusemao baadhi ya watu kwamba ni mashairi, au usemi muusemao baadhi ya watu kwamba huo ni uongo anaotamka yeye, au usemi muusemao kwamba msemaji ni mwendawazimu, au usemi muusemao kwamba msemaji labda amepandwa na jini, anasema maneno kwa sababu jini anamsemesha. Innahu, hakika hayo anayoyatamka Muhammad mtume wangu niliyemtuma mimi, la qawlu rasulin, wallahi naapa kuwa ni neno tamko la mjumbe, mjumbe rasmi, mjumbe malaika. Mjumbe huyo ana sifa kama zifuatazo. Karim, sifa ya kwanza ni mjumbe mwenye utukufu, ni mjumbe mwenye heshima kubwa. Ai inna ma akhbarakum bihi, hakika hayo aliyokupeni habari nayo Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, min amri saati, kuanzia jambo la kiyama. Inasoma ndani ya Qur'ani maneno hayo. Laisa bikahanatin, haikuwa ni maneno ya ukuhani kwamba labda ni katika mambo ya majini, wala ikhtilafin, wala haikuwa ni katika mambo ya khitilafu yoyote, wala ikhtilafin, wala si uzushi ambao kazua mwenyewe kwamba ile muongo. Bal huwa qaulun, bali hilo ni neno ambalo nazala bihi Jibrilu, ameteremka nalo katika ardhi malaika Jibrilu, wahyan, hali ya kuwa ni ufunuo, yani habari ya siri, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Wa innama kana qawluhu, na hapa limeambiwa tamko lake yeye mjumbe huyo, Mwenyezi Mungu analikabidhi kuwa ni kauli yake. Hapa akaja kusudiwa kwamba ni yeye Jibril ajisemea ovyo kwa Muhammad, la hasha. Hapajakusudiwa kwamba anaropoka ovyo Jibril kwa Muhammad, kwamba tamko lake yeye tu, ili watu wakaona kwamba aha, kumbe huyu anababaishwa na malaika Jibril. Laitan kama watokezea baadhi ya watu waseme hivyo, na hasa wakisema hivyo, basi huyo ni malaika. Na malaika sifa yao ambayo ametaka Mwenyezi Mungu waaminiwe kwamba wao la yaasuna Allaha ma amarahu, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa lile aliyowaamrisha, wayafaluna ma yumarun, bali wanalifanya lile ambalo wanaamrishwa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka malaika waaminiwe. Walipojifundisha Waislamu nguzo sita za imani, ndani yake mnakuamini malaika. Basi kuamini malaika sio tu kukubali kwamba wako malaika, wakubali vile walivyo. Usije ukapata habari kwa malaika wameasi, malaika wamefanya fujo, malaika wamefanya hivi, malaika wameona wivu, malaika hapana. Uweke mbele kabisa kwamba hivi viumbe havimuasi Mwenyezi Mungu lile ambalo wamewaamrisha, na wanafanya vile ambavyo wanaamrishwa, na ni kwamba viumbe hivi kwa kuwa vipi vimekuwa havimuasi, naam, havina kitu kiitwacho matamanio, hawatamani. Haya maasi yanakuja kwa matamanio. Kiumbe aliyokuwa matamanio kama binadamu na jini, hao ndio wenye kuwa maasi Mwenyezi Mungu. Malaika hawana matamanio. Kwa sababu hawana matamanio, ndiyo maana hawasifiwi tena kwa sifa ya kuwa wao ni wanawake na wengine wanaume, na kwa hivyo watatamaniana, au kama kawaida ya kuoa au kuolewa na kuzaliana. Hichi kitu hakipo kwa malaika. La yusafuna bidhukurati wala bilunutha, hawasifiwi malaika katika sifa ya ume wala uke, wala yatanakahuna, wala hawaoani kabisa, hawahusiani na hilo. Yoyote aliyemwitakidi malaika kuwa ni mwanamke na akapiga mfano kwamba yeye ni mwanamke, ameingia katika dhulma nyingine kubwa sana ya kujidhulumu nafsi yake mwenyewe katika jambo ambalo haliko katika yake. Alipofanya mtu biashara kwa mfano ya sabuni na akaweka chapa ya malaika, sura ya mwanamke, kwa hakika amemfanya malaika kuwa ni mwanamke na ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwaje akamtaja kwamba mwanamke, malaika ni mwanamke? Mwenyezi Mungu anasema ashahidu khalqahum, Je, walikuwepo wakashuhudia kuumbwa kwao na wakaona malaika anapewa maziwa kifuani? Halafu walikuwepo kuumbwa kwao wakamuona malaika uchi uchi uchi, anapewa kiungo cha kike, anapewa viungo vyote vya mwanamke. Ndipo aliposema malaika mwanamke. Ashahidu khalqahum, je, walikuwepo wakashuhudia kuumbwa kwao? Basi satuktabu shahadatuhum, zitaandikwa shahada zao zote walizosema. Wayusaluna, na wataulizwa kwa nini wakasema hivi. Na mwingine naye aliyofanya mambo ya kipuuzi kuhusu malaika, hajui kitu gani maskini, akafika kusema malaika nakupenda malaika, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Amemfanya malaika ni kiumbe anayeweza kuolewa na yeye. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu malaika, yauma yarauna almalaika, umuoe siku watakapowaona malaika, la bushra yaumaidhin lilmujrimina, hakutakuwa na furaha hata kidogo kwa watu waovu. Atapoona mtu sura malaika ilivyo, kwamba huyu ndiye malaika wa mauti, siku hiyo la bushra yaumaidhin lilmujrimina. Wayaquluna, bali watasema hijran mahjura, kiwekwe kiziwizi cha mbali kabisa baina ya yeye na kuwaona malaika. Malaika viumbe wengine kabisa. Bwana Mtume kapewa zoezi la miezi 6 usingizini kumuona Jibril vile alivyo umbo lake, ili siku atamuona asije akafanya hofu, asije akaingia wazimu, asije akaruka akili, asije akakimbia, kwa sababu umbo la malaika alivyokuwa. Labda atapokuja kwa sura ya kibinadamu kama kawaida, naam, lakini akija kwa umbo la kimalaika, basi bila shaka atakuwa na kazi ngumu sana binadamu. Bwana Mtume kapewa zoezi la miezi 6 kumuona usingizini, na siku alipopambana naye katika Jabal la Hira, basi alikimbilia kwa mkewe akamwambia, takbiruni, zamiluni. Na Mola wake anasema naye kwa lugha hiyo hiyo, ya ayuha almudaththir, ewe mwenye kujificha, ya ayuha almuzammil, ewe mwenye kujifunika. Baada ya mazoezi yamepita kumuona malaika, basi akili yake iliruka. Kiumbe cha ajabu kabisa. Anasimulia mwenyewe, anasema nilipigwa na butwaa katika majangwa ya Hira kule, kwa sababu baada ya kunisemesha vile kwa sura Iqra, nakwenda zangu sasa, basi kila upeo ninaotizama namuona mtu sawa hii katanda katika mbingu yote eneo, nikitupa jicho huku ndo vile vile, mbele vile vile, nyuma vile vile, kona basi kwisha. Huku watu nyumbani wamezoea Muhammad anaondoka nyumbani kwake na chakula, siku nyingine achukua wiki moja, siku nyingine wiki mbili, na hata mwezi anafika. Siku zile mwezi ulimalizika na Muhammad hajarejea kwake. Basi wakatuma watu kumpatia, amemkuta amepigwa na butwaa, ametangaa katika jangwa. Wamestaajabu, wanamuona wazi wazi kwamba akili imeharibika. Anaoyaona yeye wao hawayaoni. Wakimsogelea kimwisho akababaika, ni mtu ambaye kababaika. Nyumbani anaambia mkewe, nina homa, nifunike na hivi na hivi. Bibi Khadija radhiallahu anha akiondosha kidogo tunguo kichwani, basi Muhammad anapata utulivu kidogo. Jibril anaondoka, hawezi kuja pale mwanamke amekaa kichwa wazi, lakini akijifunika kidogo, Jibril yuko pale pale, mtume anatetemeka tena. Hivi ndivyo malaika alivyo. Ikiwa mtume wa Mungu hali yake ni hiyo, je, muovu atakuwaje? Aliyethubutu kumwambia malaika, ningekuwa na pesa ningekuoa. Yaani malaika sura yake ni ya kike kike. Ij'alu almalaikata inatha, watu wamejaalia wanawake malaika ni wanawake. Ashahidu khalqahum, je, walishuhudia kuumbwa kwao? Satuktabu shahadatuhum, zitaandikwa shahada zao. Wayusaluna, nao wataulizwa. Yauma yarauna almalaika, siku watakapowaona malaika. La bushra yaumaidhin lilmujrimina, hakuna furaha hata kidogo siku hiyo kwa watu waovu. Wayakuluna hijran mahjura, na watasema iwe mbali kabisa leo kuwaona malaika. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, au laiti ungeliona Muhammad wakati makafiri wanatolewa roho na malaika.
Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, malaika kazi yao ni kuwapiga, wanawapiga mbele nyusoni mwao na vichogoni vile vile, na huku wanawaambia wadhuku adhaba alhariqi, onjeni adhabu ya kuunguzwa moto. Dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid. Haya ndiyo ambayo imetanguliza mikono yenu kuyafanya, na Mwenyezi Mungu si mwenye kudhulumu mja yoyote amali yake. Kwa hivyo asili ya hapa Mwenyezi Mungu kusema innahu la qawlu rasulin, mudafu na mudafu ilaihi, ni neno la mjumbe. Mjumbe wenyewe ni Jibril la kusudiwa. Kwa nini ikawa neno lake yeye? Ni kwamba wa innama kana qawluhu, kwa hakika limekuwa ni neno lake mjumbe Jibril, liannahu, kwa sababu yeye huwa alladhi hamalahu, ndiye aliyetumwa kubeba kumfikia Muhammad. Ndiyo maana ikapewa kwamba ni kauli yake yeye, sio kwamba akajisemea mwenyewe Jibril, la, ni kwa sababu yeye ndiye aliyebeba ujumbe huu ila nabii, kumfikishia mtume wa ardhini, na ni binadamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqad wasafa hadha rasula, na kwa hakika Mwenyezi Mungu amemsifia mjumbe huyu aliyepewa ujumbe huu kumfikishia Muhammad bi khamsati awsafin, kwa sifa tano. Yataka kila Muislamu azielewe kwa makini sana sifa hizi, ili makafiri wanapotiatia uchochezi katika dini kuhusiana na Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu hapa sasa anaiambia, kuna wanaokubali uchochezi huo kwamba hii Qur'ani tunaonayo sisi sio kabisa, Qur'ani anayo imamu fulani yuko pangoni, na kwa hivyo sasa kajificha nayo miaka na miaka. Kuna wanaoona kwamba mmeongezwa maneno humu, wakazuliwa uongo watu watukufu kabisa kama kina Saidina Abubakari, Saidina Umari, Saidina Uthmani na wengineo, kwamba wameyatia yao wanaoyataka humu na kuyatoa wanaoyataka humo. Kwa hakika upumbavu kama huo wameukubali baadhi ya watu bila ya kuwa na chochote cha kuwasaidia, na ilhali Qur'ani ipo. Tazama Mwenyezi Mungu anaiapia yamini Qur'ani, na huyo mjumbe aliyepewa kwanza ni malaika. Kuna baadhi ya Waislamu itikadi ya kuamini malaika bado hawajaifahamu. Malaika watakiwa muamini vipi? Wanadhani kwamba malaika vile vile ni viumbe ambavyo vinaweza kudanganywa, vinaweza kubabaishwa, vinaweza kuzidiwa nguvu na binadamu labda. Wakaona kwamba inayumkinika kwamba mtu atawadanganya atawaghilibu tu mara moja. Kwa hali kama hiyo, wanaona hata kama Jibrili vile vile kaghilibiwa na Muhammad, amekuja na aya kuhusu utume wa Saidina Ali, hakumpa yeye, kwa hivyo kabadilisha maneno, kampa mwingine. Wanamuona kama ni malaika mtu kudanganywa hivi, ni mtu ana weakness fulani hivi. Tizama Mwenyezi Mungu anampa sifa tano malaika Jibrilu. Ziangalie vizuri mno sifa hizi kwanza kabla hujaanza kupokea pumbavu wote ule, halafu utakuwa madhubuti sana ukubali maneno ya pumbavu. Sifa tano. Ya kwanza, innahu laqawlu rasulin karim. Sifa ya kwanza ni karim. Nini maana ya karim? Ai innama ai azizun, kwanza ni mtukufu, ala rabbihi, juu ya Mola wake. Yeye ni karimu kwa sababu idh a'tahu, kwa sababu ya utukufu huo amempa malaika huyo afdal al-ataya, kipawa kilichokuwa bora kuliko vitu vyote. Akamchagua malaika mkubwa kuliko malaika wote, ndio akampa kitu hicho. Hakupewa kwanza malaika mdogo mdogo, kwa hicho kitu chenyewe chenye kuapiwa yamini, nayo ni Qur'ani Karim. Usije ukadhani kwamba labda majini wanaweza kumsokota Jibrilu kwa kikundi chao cha 12, 30, 40, 100, wakamnyang'anya baadhi ya wahi, wakaja nao hapa wao wao mwanzo, wakampa wamtakaye na wakajaza maneno watakao. Usije ukadhania hivyo. Kwanza mjumbe gani kapewa wahi, ni kitu gani kwanza kinaletwa, na halafu nani kapewa? Anaambiwa ni tamko lake huyo mjumbe mtukufu. Mtu karimu bimaana azizun, ni mtukufu mwenye nguvu. Azizun ni mtukufu ala rabbihi, juu ya mola wake. Kwa sababu A'tahu afdala al-ataya, amempa yeye kipawa kilichokuwa bora zaidi, nacho ni Qur'an al-Karim. Kapewa malaika mtukufu zaidi, kwa sababu ni kitu kitukufu zaidi anapewa. Halafu kitu chenyewe wa hiya alhidayata walirshada, nacho ni uongofu na uongozi. Wa amarahu, na akamwamrisha malaika huyo ana akifikishe kitu hicho ila anbiyaihi, kwa mitume yake. Pale alipopeleka Zabur kwa Nabii Daudi, akapeleka Taurati kwa Nabii Isa, kwa Nabii Musa, akapeleka Injili kwa Nabii Isa, akapeleka Furqan kwa Nabii Muhammad. Amemwamrisha mjumbe huyo afikishe vizuri kwa uaminifu kwa mitume yake. Na hao mitume nao wakishafikishiwa, liyuballighuha liibadihi, waufikishe ujumbe huo kwa waja wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo neno hili kwanza la Qur'ani ulilonalo Muislamu ni qaulu rasulin, huo mjumbe wenyewe karim, sifa zake ni hizo. Hii sifa ya kwanza hii. Sifa ya pili, innahu laqaulu rasulin karim. Ya pili, dhi quwwa, baada ya kuwa yeye ni mtukufu mbele ya Mola wake akapewa kitu kitukufu, ni mwenye nguvu fil hifdhi, nguvu ya kuweza kuhifadhi kitu ambacho katumwa, hakuna yoyote anayemuweza kumnyang'anya. Yaani malaika Jibril ndio mkubwa wa malaika wote, hakuna yoyote anaweza kumkabasa. Majini idadi yao waliopo wote ikiwa ni bilioni kwa mabilioni, basi malaika mmoja Jibril hawamuwezi, mmoja tu. Tena malaika huyo atumie kiungo chochote kimoja tu katika viungo pengine 600 au 6,000 Mwenyezi Mungu alipompa, atumie ubawa mmoja tu, basi anagharikisha dunia nzima hii kwa ubawa mmoja mmoja tu. Ikiwa ana mbawa kama 600, basi akitumia ubawa mmoja tu na akitumia ukelele mdogo wameteketea watu wote. Ni kuliko radi, ndani yake kutoka moto, kutoka acid, kutoka kila kitu, ni ukelele. Wa minhum man akhadhathu sayha, kuna miongoni mwa makafiri umewachukua ukelele wa Jibrilu kama radi, wamekemewa hivi, wacha basi, wakateketea. Walaqad rawaduhu an dhaifihi, wale makafiri kwa Nabii Luti walimtaka wawatoe wageni wake, na wakaanza kupata adhabu kuingia kwenye nyumba kwa nguvu. Pale pale kwanza, fatamatna ayunahum, tuliwafungua macho yao. Jibril alifanya hivi tu basi, hawakuona wote, au kapuuliza kidogo tu basi, hawakuona wote, au alifanya kama kutoa macho yake tu basi hivi, ile nuru iliyotoka katika macho kwa tazama tu hivi basi, wote blind, hakufanya chochote. Halafu ni kuchukuliwa ardhi yao ikapelekwa mpaka juu, ikabiruliwa juu chini, chini juu, ni kwa kitu kimoja kimechukuliwa hivi, kama akachukua kitakataka kidogo hivi, kachukua hivi, kapeleka hapa, katwisti hapa, kaachia chini. Dhi quwwatin, aliyepewa Qur'ani kuileta kwa Muhammad ni mjumbe mtukufu tena mwenye nguvu. Nguvu hizi alizonazo fil hifdhi, katika uwezo kamili wa kuhifadhi alichotumwa, walbu'di ani nisyan, na ana nguvu ya kuwa mbali na kusahau. Hata kama atapewa sura 10, nguvu alionayo ya kimalaika hawezi kusahau. Akifika atamtamkia Muhammad yote aliyopewa. Si kama kapewa aya mbili tatu, labda katoka tokako huko mpaka kufika pale kababeka kidogo, ngoja nirudi tena mara pili. Ni kwamba dhi quwwatin, ni mwenye nguvu ya kuhifadhi alichopewa, hakuna yoyote kumzidi njiani. Halafu ana nguvu vile vile ya kwamba yuko mbali na kusahau. Wal khata, na kufanya makosa katika alichotumwa, labda kama atatamka sivyo kidogo, mahala penye fatha atie kasra, mahala penye dhamma atie fatha. Hakuna kitu kama hicho kwenye malaika Jibril. Waqad jaa, na kwa hakika imekuja fi ayatin ukhra, katika aya nyingine kwamba allamahu shadidul quwa, Aliyemfundisha Muhammad ni yule mwenye nguvu, ni yule mwenye nguvu madhubuti, aliyekuwa shadidi, kwanza mgumu, asiyeweza kuingiwa na yoyote, alafu alikuwa ni mwenye nguvu wa kupewa ujumbe huo. Hiyo dhamana hakupewa mwingine, kapewa Jibril. Hiyo ni sifa ya pili, na inshallah adhanu al-isha biidhnillah tabaraka wa taala. Ya mjumbe aliyepewa Qur'ani kumfikishia Nabii Muhammad, sifa ya tatu ya mjumbe huyo, inda dhil arshi makin, mbali ya kwamba yeye ni rasulun karim dhi quwwatin, zaidi ya hayo inda dhil arshi makin, huko kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye cheo, yeye ni mwenye hadhi, yeye yuko juu kuliko malaika wengine. Ai dhi jahin, mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu ni mwenye jaha, ni mwenye nafasi kubwa, wa manzilatin, na mwenye cheo, inda rabbihi, mbele ya Mola wake, yu'tihi ma sa'ala, huwa anampa yale aliyoyaomba. Jibril kama ataona kaumu ya watu duniani inafanya machafu bila kiasi, humtaka idhini Mola wake, ya Rabbi, nikaangamize mji huu. Mola wake humpa anayetaka. Na Jibril akimuona mja anateketea, anaonewa, anadhulumiwa, humtaka Mola wake, nipe idhini ya kwenda kumhifadhi nikamnusuru. Mola wake humpa, nenda kamhifadhi. Yu'tihi ma sa'ala, huwa anampa lile ambalo amemuomba Mola wake. Inda dhil arshi makin, mbele ya arshi, sio kama duniani au kwenye wingu wa mwanzo au wingu wa pili, kwenye arshi, katika malaika walioko kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, katika malaika jumla waliobeba arshi ya Mwenyezi Mungu, basi Jibril hapo ndiye mkubwa kuliko wote, yeye ndiye mwenye cheo, inda dhil arshi makin. Sifa ya nne, muta'in, sio kwamba yuko tu ana cheo tu, ni kwamba anatiiwa na malaika wote. Muta'in tamma, ai huwa muta'in inda Allah, yeye ni mwenye kutiiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, fi malaikati almuqarrabina, katika zumrati almalaikati waliokurubishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, basi yeye Jibril ndiye mwenye kutiiwa. Fahuwa au fahum, basi malaika wote yasduruna an amrihi, huwa wanapata amri kutoka kwake Jibril, ndio atekeleza jambo. Cheti kwanza Mwenyezi Mungu ampe malaika Jibril, Jibril ndiye atakayewatuma malaika wengine, halafu wao ndio watekeleza ujumbe fulani. Jibril ndiye mwenye kuwapa amri malaika wengine. Wayarjiuna ila ra'yihi, na mwisho vile vile sheti warejee kwenye rai yake Jibril. Lolote lile warejee kwake kwanza, wamuulize, je, tunakwenda huko tufanye nini? Tunatumwa tukafanye nini? Tumwangamize namna nani? Tumpige namna nani? Jibril atakayewaambia kwamba fanyeni hivi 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 hivi. Hiyo ni sifa ya nne, mutain. Angalia vizuri, kwanza mjumbe aliyepewa ni malaika, tena malaika wenyewe mkubwa kuliko malaika wote. Sifa za malaika huyo, rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Na sasa mutain kama anatiiwa huko kwenye arshi. Halafu sifa ya tano, aminun, pia ni mwaminifu, hana sifa ya kukhini, hana sifa ya choyo, hana sifa ya kuwa bakhili. Kama kuna baadhi ya mambo amewaona binadamu watafaidika sana kama atawaambia maneno hayo, bora abanie kidogo, hayo mengine asiyaseme. Kila alichotumwa atamwambia Muhammad, mpaka watukhfi fi nafsika, unaficha jambo katika nafsi yako Muhammad, mallahu mubdihi, ambalo Mwenyezi Mungu hataki kulikashifu aliweke nje. Mpaka hiyo vile vile atamwambia.
Wama minna illa lahu maqamun ma'lum, na hakuna miongoni mwetu malaika isipokuwa kuna nafasi maalumu tu, si kama tunafasi takavyo sisi, kila mmoja ana nafasi maalum, tumezidiana vyeo na siwezi kuja ovyo Muhammad kama unitakavyo. Baadhi ya wakati Mtume anamlaumu Jibril, mbona umeghaibu sana, umechukua siku nyingi, mimi siwezi kuchukua kutengana na wewe, nataka kila mara uje. Jibril na ilikuwa ni wahi wenyewe huo, Mola wake anamwambia, mwambie wama natanazzalu illa biamri rabbik, sisi hatuteremki ovyo ila kwa amri ya Mola wako, tutashuka mpaka tupate amri huko, si kwamba tutakuja tu basi, hatuji ovyo ovyo. Aminun, ni mwaminifu ala wahyi rabbihi wa risalatihi, juu ya ufunuo wa siri wa Mola wake anaompa na ujumbe mbalimbali kumpa. Qad asamahu, Mola wake amemlinda, Mola wake amemhifadhi min alkhiyana, kutokana na kukhini, fima yaamuruhu bihi, kutokana na yale ambayo anamwamrisha. Kwanza mjumbe wenyewe Mola wake kamhifadhi, kitu hicho hana. Kwanza malaika wote hawana, kama Jibril tena sifa ya kukhini itakuwa malaika wote hawana, kwa sababu kukhini si mpaka kuwe na matamanio. Hakuna matamanio kwa malaika. Wajannabahu, na akamwepusha vile vile azalala na kuteleza au kuyumba, baadhi ya wakati akafanya sivyo, Mwenyezi Mungu amemhifadhi na hayo. Fima yakumu bihi min al-a'mali, katika yale yote anayoyasimamia katika vitendo vya Mola wake aliyomtuma. Hata kama ni kuangamiza kijiji, basi hatelezi akaangamiza zaidi kuliko Mwenyezi Mungu alivyompa, anaangamiza vile vile ambavyo Mwenyezi Mungu alimwambia angamize. Hii ni sifa tano. Sifa tano hizi kwa hakika, je, anaweza kubaki aliyekuwa Muislamu wa kweli kuwa na shaka na maneno ya Qur'ani kwa sifa hizi? Mbali ya kile kisemacho cha Qur'ani, kwanza mjumbe wenyewe aliyetumwa kumpelekea Nabii Muhammad, ikiwa sifa zake ni hizi, anaweza kubaki mwenye moyo mzuri, nia yake ni safi kabisa, akabaki na mushkil, ana shaka na Qur'ani? Hawezi kubaki ila ambaye moyo wake ni mchafu. Tena awe na tahadhari kubwa ya kuusafisha moyo wake kabla hajaenda mbele ya Mola wake. Hawezi kubaki na wasiwasi ya Qur'ani kwamba si maneno ya Mwenyezi Mungu, ila moyo wake ni mchafu, ni mtu khabithi, ana sifa ya ubaya. Lakini aliyekuwa mwema, mwenye moyo safi, baada ya sifa za mjumbe, wakilia mbali viapo vilivyoapwa, kwanza pameapa viapo, halafu kilichoapiwa ni Qur'ani, halafu mjumbe yule ambaye katumwa kumpelekea Muhammad, sifa zake ni hizi. Baada ya hapo, wa baada an wasafa rasula, baada ya Mwenyezi Mungu kumsifu mjumbe alimpa wahi kumpelekea Muhammad, wasafa almursala ilaihi, sasa anasifu sifa za aliyepelekewa Qur'ani sasa kutoka kwa Jibril. Sasa kwanza kamsifu mjumbe Jibril, sasa anasifu almursala ilaihi, yule ambaye kapelekewa hiyo Qur'ani na Jibril. Faqala, hapo Mwenyezi Mungu akasema, wama sahibukum, na wala hakuwa huyo mwenzenu, kama Quraishi mwenzao ni Muhammad. Na kwa nini likatumika tamko la sahibu hapa? Kwa nini ile daraja hapa haikutumika ya rasuli ikatumika sahibu? Je, daraja ya mtume imeshushwa hapa? La, asije mtu mbaya hapa akaona kapata nafasi hapa, Muhammad ameitwa sahaba tu, utume ni wa Ali hapa hapa, kishakuwa sahaba tu. Hapahusiani na mambo kama hayo. Hapa iko falsafa maalum ya Mwenyezi Mungu kutumia hapa sahib. Wama sahibukum bimajnun, na wala hakuwa huyo mwenzenu Muhammad kwa maneno anayotamka ya Qur'ani, kwa kuwa kapewa na Jibril. Ikiwa Jibril sifa zake ni hizo, basi na Muhammad vile vile si mwenda wazimu katika anayosema. Walaisa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam biljunun bilmajnun, hakuwa Muhammad kwamba yeye ni mwenye wazimu, kama natarmihi Quraishun, kama walivyokuwa wakimvurumishia maneno hayo Makuraishi, hina kana tasma'u minhu, wakati Makureishi walipokuwa wakisikia kutoka kwake Muhammad gharibu al-akhbari bi, maneno mageni mageni, anil yaumi al-akhir, kuhusiana na siku ya mwisho. Kwao maneno yale hawajapata kuyasikia, kwamba kuna moto, kuna pepo, kuna mahurul aini, kuna hivi, kuna hivi. Waliona kwamba wampe sifa ya mwendawazimu, anazungumza nini huyu?
Mtu afe afe kabisa kabisa, shaka awe mzima. Mimma lam yakun ma'rufan, hayo ni maneno ambayo hayakuwa yakijulikana lahum, kwa wao, kama haka anhum fi qawli, kama alivyosimulia hayo Mwenyezi Mungu katika kauli mbalimbali. Moja, alisema Mwenyezi Mungu, anna lahum dhikra, kutawasaidia nini kukumbuka akhira kama atakumbuka huko. Waqad jaahum rasulun mubin, na ilhali aliwajia wao mjumbe mwenye kubainisha kila kitu kwa uwazi kabisa. Thumma tawallau anhu, kisha wakageuka wakajipuuza na yeye. Waqalu, wakasema matusi, muallamun, huyu ni mtu aliyosomeshwa, akaenda kasomeshwa na Mayahudi pale, kaandikisha maneno na hivi na hivi, kafanyiwa imla, halafu baadaye kaambiwa haya ndio tulikuandikia, kwa hivyo tunakusomea, kwa hivyo utakwenda kuwatamkia watu kama tunavyokusomea hivi. Muallamun ni mtu aliyesomeshwa, majnun, halafu akasema kwa ni mwendawazimu. Hiyo aya moja. Aya nyingine waliomtamkia tamko la wazimu, Mwenyezi Mungu anasema awalam yatafakkaru, hivi watu hawafikiri, ma biswahibihim min jinna, hakuwa huyu mwenzi wao ni mwendawazimu. Katumia tena Mwenyezi Mungu tamko la sahibu kule vile vile. In huwa illa nadhirun, hakuwa yeye isipokuwa ni mwonyaji tu, mubin, anayeonya kwa waziwazi kabisa. Wa qawluhu, na aya nyingine ya sifa ya wazimu, wamesema Makureishi, qul innama a'idhukum, Muhammad waambie hakika mimi ninakuonyeni, biwahidatin, kwa jambo moja, nakwambieni jambo moja tu mlipime, antaqumu lillahi, msimame kupima ninayoyasema kikweli kweli, kasari kweli au uongo, mkae kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, masna, kuanzia wawili, wa furada, kisha abakie mtu peke yake ajiulize, mtagundua ma bisahibikum min jinna, hakuwa mwenzenu ni mwendawazimu. Na hapo vile vile Mwenyezi Mungu ametumia tamko jingine la sahibu, in huwa illa nadhirun lakum, hakuwa huyo Muhammad isipokuwa ni mwonyaji kwenu nyinyi, baina yadai adhabin shadid, mbele yake kwamba kuna adhabu kubwa sana yumizayo. Wa fi ta'biri bisahibikum, sasa tunakuja katika ibra ya kwamba yeye wa masahibikum bimajnun, katika zingatio la kutumia Mwenyezi Mungu aya mbalimbali tamko la sahibu kwa Makureshi kuhusu Muhammad, asitumie cheo cha rasul, asitumie cheo cha nabii, akatumia tamko la sahib, wa ma sahibukum bimajnun. Basi hii ni istidlalun, ni dalili ya wazi kabisa alaihim, juu yao wale ambao walikuwa wamemkadhibisha wakati ule Muhammad, na kwa watu wengine duniani vile vile ni hoja hii vile vile. Kwa nini tamko hili la sahibukum limekuwa dalili juu yao? Wa iqamatun lilhujja, na ni neno la kusimamisha hoja washindwe kujibu, ala kadhibihim, juu ya uongo wao, fi da'wahum, katika madai yao. Fa innahu, kwa sababu, kwa nini likatumika sahibukum? Kwa sababu idha kana sahibuhum, pale alipokuwa ni mwenzi wao mtu wa kawaida, hajapewa utume, kwao alikuwa ni mwenzi wao, wanafanya naye biashara naye, wanamjua na wakishirikiana naye katika mambo ya uadilifu, kama kumpa amana zao zote. Hawakuona mtu aliokuwa bora kuhifadhi amana kuliko yeye. Kwa hivyo wao wenyewe wakamwita mwenzi wao as-Sadiq al-Amin, ni mkweli aliye mwaminifu. Wakati huo Muhammadi ni mtu mwenzi wao wanaishi naye. Tizama jinsi walivyomkubali kuwa ni mwenzi wao wa ndani kabisa. Kabla ya miaka 5 mtume kupewa utume, akiwa na umri wa miaka 35, ilitokezea Makuraishi kufikiria kwamba Al-Kaaba ni chafu sana, ni nyumba kongwe sana, haitizamiki, haipendezi. Mwaonaje kama tutaifanyia marekebisho, tuitengeneze iwe ni nzuri ya kuvutia? Hapa pahala pametupatia utukufu sisi kwa nyumba hii, watu watuheshimu sisi. Leo sisi watoke watu huko wanakotoka wakute nyumba hii kama hii, sisi tutaona haya, aibu kwetu sisi. Wako waliowafiki na wako waliopinga rai hiyo. Wengine wameogopa kuchezea nyumba ya Mwenyezi Mungu kuigusa. Kwa hivyo wakajitolea waliojitolea, wakenda pale wakaanza kupiga mchi wa kwanza, mchi wa pili, na mtu anatizama, ataamka asubuhi huyu kapiga mchi nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini nia ilikuwa sikuvuruga, sikubomoa, nia ilikuwa ni kutengeneza na kuhifadhi, kusafisha na kutukuza. Kwa hivyo mtu akaamka salama. Alipoamka salama, mmoja wao anaona, basi Mwenyezi Mungu amekubali, kama angekasirika asingemwachia huyu, asingeamka huyu.
Tena wakakubaliana pale kuifanyia repair, wakaiangusha, wakaifanyia repair kabisa ikawa nzuri. Lakini ugomvi ukataka kuripuka, ni nani au kabila lipi lipate heshima ya kuweka hajari aswadi makana, jiwe jeusi lile kuwekwa pahala pake, nani aweke? Bani Hashim au Bani nani? Hapo ikawa kila mmoja anasema mimi ndio zaidi. Walipotoleana vidole machoni na nusra vita vianguke, ikawajia ilhamu, wakasema ya nini kupigana? Hebu ngojeni kwanza tuweke mlango wazi huu wa Bani Shaiba, atakayeingia sasa hivi mwanzo katika mlango huu tumfanye kwani mwamuzi wetu umekwisha. Hebu tukaeni kimya, atakayeletwa na Mwenyezi Mungu sasa hivi tuamini kwamba katika ugomvi huu atakayeletwa hapa kaletwa na Mungu, tumkubali uamuzi wetu. Mnasemaje? Naam, tukae kimya. Wakakaa pale kimya, watu wazima wanamngojea ataingia nani mwanzo mlangoni. Kwa bahati Mwenyezi Mungu akamleta Muhammad aingie pale, ana umri wa miaka 35. Alipoingia yeye wakasemezana, mnasemaje, tumemkubali au tutakataa? Wote kwa pamoja wakasema radhina bisadiq alamin, ama huyu ni mwamuzi kweli, tumemkubali yule mkweli aliyemwaminifu atuhukumie. Na yeye alipowauliza magombania nini, baada ya kupata jambo lenyewe akamwambia, basi pesa sana wazee wangu hilo, ngojeni. Akachukua shuka ya mtume, nguo yake ya juu anaovaa kichwani, akaweka chini, akamwambia nipeni Hajar al-Aswad. Akapewa, akalikamata kwa mkono wake, akaweka katikati ya nguo ile, akawaita kila kabila aje mkubwa wao. Yakaja makabila na Quraishi pale yote, kila kabila likatoa kiongozi, akawaambia haya, nyote kamateni nguo hii, kila mmoja kamate ncha. Wakakamata watu wazima wote, wanampata kama nani, anawaambika vile mtoto mdogo mpaka 35. Na yeye mwenyewe Muhammad kalikamata jiwe katikati ya nguo ile, akawaambia mtakamata, tumekamata, haya sasa. Wakachukua wakaenda zao polepole mpaka kufika pahala pake pale, akawaambia sasa kila mmoja wenu kashiriki katika kazi hii, na mimi mlionikubali ni mwamuzi wenu ndiye ninaoweka pahala pake. Wakamwambia naam, weka wewe. Kwa hali hii amekuwa ni sahibihim, ni mwenzi wao wanaojuana naye, kazaliwa na nani, baba yake ni nani, bali ni mzalendo, mwana kindakindaki, si mtu ambaye toka mbali, si mtu mwenye wasiwasi naye, si mtu ambaye wana mashaka naye, wanamjua tokea anazaliwa. Ilikuwa Mwenyezi Mungu tena ilielekea asipate tabu tena Mwenyezi Mungu kuaminiwa kwa mtu huyu, laiti kama ingekuwa mtu mwingine wangemkataa, lakini yeye sasa. Ndiyo maana hapa likatumika tamko la sahibi. Waqad kanu qad khalatuhu, walikuwa wamechanganyika naye Muhammad, waasharuhu, na wameishi naye, wamefanya mambo mengi naye, waarafu anhu, na wakatambua kutokana na mtu huyo ma lam yaarifhu bisiwahum, mambo ambayo hawayatambui kwa mwingine asiyokuwa yeye, wala vile vile hakuna zaidi anayomtambua Muhammad kuliko wao. Basi wao Makureshi imekuwa ni sahibihim min istiqamatin, katika mambo ya kusimamia jambo kwa ukweli, wa sidqin lahjatin, na kwa ukweli wa lugha, wa kamali aqlin, wamemtambua kwa ukamilifu wa akili. Walipompa uamuzi akaamua, walistaajabu huyu mtoto kama kwa hakika amezima vita hapa, sisi tungepigana hapa na muamuzi yote kama angeingia kwenye mlango ule pale tungemkataa, lakini kwa sababu yake yeye tumemkubali. Wa wufuri hilmin, na kwa ukubwa sana wa hilmu, yani mawazo yake yalikuwa ni yenye busara. Wa tafawuqin ala jamii al-andadi, na kuwa juu ya idadi ya watu wengi, wal atrabi, na watu waliokuwa hili mmoja na yeye, aliwashinda fi sifati alkhairi, katika sifa za kheri. Lam yakun iddi'auhum, basi haikuweza kuwa madai yao alaihi, dhidi yake Muhammadi, ma yunaqidu dhalika, kwamba yataweza kutengua sifa zile ambazo sifa zile walizithibitisha wenyewe kwamba ni mwenzi wao hasa wanaomkubali, illa batilan, isipokuwa ilikuwa ni uongo, min alqawli wazuri.